Azimio la mkoa wa Nyanza liliafikiwa hii leo kuhusiana na ripoti ya BBI.
We'll be able to benefit and gain from it.
Viongozi mbalimbali walifika hapa wakiongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga na waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i, huku magavana wa eneo mbalimbali wakijumuika wakiongozwa na gavana Anne Waiguru wa Kirinyaga. Na kwa pamoja wakakubaliana kufuata njia moja. Kulingana na viongozi wa Nyanza, sasa Kenya imeanza kupata mwelekeo na kwenye BBI hawaondoki ng'o, huku wakitangaza kuunga mkono kura ya maoni mwaka huu.
Tunataka kura ya maoni ije. Hii kura ya maoni itakuja kabla mwezi wa Juni ili Wakenya waamue.
Tuko na memorandums, hiyo memorandum yote na hizi resolutions tutapatia BBI Task Force Committee.
Safari ya BBI imeanza.
Tulete hii ripoti kwa wards, tupeleke kwa constituency conventions ili na nyinyi mchangie mjadala huu, ili sasa tukiwa tayari kumaliza hii ripoti tuwe tumechukua pia mawazo yenu na maoni yenu.
Wanaopinga vile vile wamejipata pabaya, huku cheche za maneno zikitanda.
Wote wamejipanga to try and embarrass the process ya Building Bridges Initiative. My message to them, musiumeume, kama ni wanaume kuja mbele kama mwanaume. Usiongee hivi asubuhi, usiku namna ile.
Kuko na watu wengine mpaka sasa hawajaelewa na hii handshake ni nini.
Kenya hii kuna mtu ni Abunwasi namba 1, na nataka nimweleze akijua kazi yake katika serikali afanye kazi vile Matiang'i anafanya kazi.
Hapo awali viongozi na wananchi walifanya kikao kwa pamoja na kutoa hisia zao jinsi swala hili litakavyotekelezwa, huku gavana Anne Waiguru na mbunge maalum Maina Kamanda wakishikilia Mlima Kenya wako kwenye BBI.
Usikawe na wasiwasi ambao mnasikia pesa imemwagwa Central, imemwagwa vile ilimwagwa Kibera na bado tulishida.
You can rent a Kikuyu, but you can never buy a Kikuyu. Wakikuyu wako na mwenyewe, na mwenyewe is in control.
Meli ya jinsi ripoti ya BBI itakavyotekelezwa imeng'oa nanga hapa katika kaunti ya Kisii na itakuwa ikielekea katika maeneo mbalimbali hapa nchini katika siku zijazo. Daniel Kariuki, K24 Weekendi, katika kaunti ya Kisii.